Princess. Jina lake nani?
Monica.
Ukumbuki kama ulikuwa unaitwa Monica?
Labda litakuwa la muda mrefu sana.
La muda mrefu sana.
Eh,
Princess.
eh.
Kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa, kuna siku nikaa na vijana, nilikuwa nawahubiria kitu fulani kwa habari ya neema ambayo Mungu alinipa kuwarudisha watu ambao mnawaona duniani. Mnakumbuka? Wangapi kuna siku nikawa nimekaa na vijana Jumamosi moja hivi. Wangapi nilikuwa nao? Mnakumbuka eh? Sasa kuna kitu fulani unaweza kumwona mtu anatembea lakini wanagawanywa aina hizi. Kwa hiyo mwanangu, muda mrefu upo huko. Kwa hiyo ulikuwa uko dukani.
Nafanya tu biashara za watu, za kakaangu. Ndo nilikuwa nafanyia biashara.
Na huyo uliopo huko unamfahamu vizuri ambaye alikuweka kule.
Kaka nawajua.
Unawajua wote. Na ndicho kitu ambacho nilichokuwa nakiona. Unakumbuka siku ambayo nilikuongea na wewe nikasema mtu ambaye wa karibu sana, watu ambao karibu sana na wewe. Umeelewa? Nilikuwa namaanisha watu ambao wanaotesa familia yenu ni wako tu ndani ya familia.
Huyu ni dada ambaye nimekutana naye pale tangu nitoke kwenye ndoa yangu, yupo na mamangu mdogo, yaani ni mtu wa karibu sana.
Sawa sawa.
Alafu nipo na watu wawili nafanya biashara, lakini biashara hizo ni nzito sana. Moja ni nzito sana. Kila mara namsisitiza twende kanisani. Akaniambia hivi, mimi kanisani kule mbali. Nikamwambia sikiza nikwambie, tunaenda hapo chini kuna kanisa ambalo mtoto wa nabii naye ni nabii, tutaenda tutasali. Akasema mimi kama ni shule ya 5 siwezi kwenda. Nikamwambia sasa sikiza nikwambie, shule ya 5 kwa juu, nikamwelekeza mazingira pale juu. Akasema kama ni hapo tutakwenda. Nilipofika pale nikamwambia sio hapa, ila tutaenda pale chini. Akasema, lakini moyo wake ulikuwa hutaki kabisa kuja kanisani. Na akasema kwa kweli sipendi kabisa, na kweli hapendi kabisa kuja kanisani. Na nimefanya kumvuta.
Basi Mungu wangu amekuokoa. Nimekuwa nikitumika kusaidia wengi sana ambao wapo sehemu kama hizo.
Kwa hiyo nitakuwa
Kwa mpaka leo uelewi duniani unaishi wapi? Hata nyumbani kwenu upafahamu.
mimi sikuwa nyumbani.
Mungu wangu amekuponya leo. Sawa? Mungu wangu amekuokoa. Kule ulipo ulikuwa tunatumika pasipo mafanikio yoyote. Unatumikishwa lakini pasipo mafanikio yoyote. Kuna mtu umemwacha kule. Binti mwenzako.
Mweupe, mrefu.
Anaitwa nani?
Yeye wanamuita Rose.
Wanamuita nani?
Rose.
Rosie. Okay. Hajawahi kukwambia yeye kwake wapi au naye yupo tu mlikuwa mnafanya kazi wote?
Tulikuwa tunafanya tu kazi wote. Sasa sijawahi kuongea naye.
Sawa sawa. Mungu wangu amekuonekania. Sawa. Unajua hapa ni wapi?
Kanisani. Si unaniambia kanisani.
Kanisani. Toka umezaliwa ushawahi kufika kanisani?
Sijawahi kwenda, nilikuwa sifikirii.
Ulikuwa ufikiri.
Hapana.
Hebu ongeza makofi ya utukufu kwa Bwana Yesu. Mungu anakupenda. Ndio maana ameona haustahili kukaa kule kwenye utumwa. Sawa. Kwa hiyo hapa duniani mwenzetu uko unalanda landa tu, kumbe upo dunia ya pili. Kakako anaita nani?
Kakangu. Kule wanamuita Yohana ndo wanalomtumia. Bonge vi kidogo ana mwili.
Wanamuita Yohana. Sawa sawa. Ni kakako kabisa.
Ni mtoto wa baba mdogo.
Mtoto baba mdogo.
Eh,
Kwa hiyo ndo anatumia nyota yako wewe, ndo amekuweka wewe kule ufanye biashara.
anafanya biashara.
Anapata pesa
Nyingi tu.
Haleluya. Kuna watu ukikutana nao barabarani ukimwambia habari ya Mungu anakutukana kabisa, lakini hajijui yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mkuu. Kuanzia leo, hebu simama hapa. Niangalie mimi huko. Nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Kuanzia leo mimi ni wako. Ninahama kwenye utumwa. Kuanzia leo sio mtumwa tena. Sio mtumwa tena. Katika jina la Yesu, mimi ni wako. Mimi ni wako. E Bwana Yesu, ninakuinua, ninakutukuza, maana wewe unaweza. Ingia ndani yangu, fanya makao. Yale mapepo, yale majini hayataniweza tena, hayataniweza tena katika jina la Yesu. Mashetani hayataniweza tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shika kifua chako hivi. Funika tu macho yako. Bwana Yesu, kuanzia leo naachia neema ya Mungu ndani ya binti. Mapepo hayatamweza tena. Majini hayatamweza tena. The name of Jesus. Namhamisha kwenye ile mikataba ya misukule. Namhamisha kwenye kitabu cha misukule. Nafuta kila uganga uliofanyika kwenye misukule. In the name of Jesus. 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 Power in the name of Jesus. Namhamisha kwenye kile kitabu cha misukule. Namhamisha kwenye kile kitabu cha misukule. Kwenye ile listi ya misukule. Kwenye ile listi ya misukule. Bwana Yesu, naweka ufahamu wake sawa. Naweka ubongo wake sawa. Nafanya uumbaji sawa. Nafanya uumbaji sawa. Nafanya uumbaji sawa. Nafanya uumbaji sawa. Wewe Mungu umetukusudia katika hii dunia ili tuponye na tuokoe. Nami sasa Bwana Yesu natangaza uzima juu ya huyu binti. Natangaza uzima juu ya huyu binti. Natangaza uzima juu ya huyu binti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Narejesha na fahamu zake, maana vipo vitu vilivyobaki kule. Upo ufahamu wake ulibaki kule, ipo nyota yake ilibaki kule, nayo nairejesha, nayo nairejesha, nayo nairejesha, nayo nairejesha, ninairejesha, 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 ninairejesha. Ile nyota yake haitabaki kule, haitabaki kule, haitabaki kule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wewe utumiae saa na kukanyaga, saa na kukanyaga, saa na kukanyaga, saa na kukanyaga, ninakukanyaga, ninakukanyaga. Wewe unayetumia nyota ya huyu binti, saa inakuangamiza, na kuangamiza, na kuangamiza. Power in the name of Jesus. Kuanzia saa hii maisha ya huyu binti yamekombolewa. Kuanzia saa hii nyota rejea, nyota rejea, nyota rejea, kibali rejea, kibali rejea, kibali rejea. Na ile biashara ya ule mtu atafilisika, na ifilisi leo leo. Naamuru moto wake kwenye duka lake, naamuru moto wake, naamuru moto wake, maana lipo katikati ya mji, nami leo naliteketeza, naliteketeza, na mpaka dunia itajua ya kwamba liko duka limeungua na moto. Leo naliteketeza, leo naliteketeza kwa moto wa Yesu. Natuma moto, nasababisha moto saa hii kwa jina la Yesu, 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 saa hii kwa jina la Yesu. Moja, binti huyu na ufahamu wake na kila kitu chake kiwe hapa. Pili, kwa jina la Yesu. Tatu, sio ombi. Amen. Nikwambia mimi naitwa nani? Nabii nani?
Nabii mapesa.
Nabii matajiri. Sawa. Nabii nani?
Matajiri.
Jina lako lijui. Kweli. Kwa hiyo umezoea wanakuita princess.
Kwa umeitwa princess kwa sababu wewe unaingiza pesa sana ise. Huku wanamuita nani Rose? Monica. Hivi ukutana na mtu anakuita Monica utajua kweli ni wewe?
Eh,
Unajua ulizaliwa mkoa gani?
mimi Dodoma
Dodoma. Na ulitoka Dodoma muda gani?
toka 2014.
2014.
Eh,
Na ulivyotoka toka 2014 ulielekea wapi?
nilikuwa naishi Chalinze.
Chalinze. Hapa Morogoro umekuja lini?
Morogoro nimekuja 2016.
2016. Na ulifikia wapi?
Nilifikia kwa dadangu
Ambapo ni wapi?
ni na ndege wengi.
Ndege Wengi. Ndege Wengi ni Msamvu.
Eh,
Si ndio? Ndio kuna dadako.
sijui ni wapi, akakutana na rafiki yake ndo mimi nikawa naye.
Ndio akakutana na rafiki yake.
Eh,
Ndio baada ya kukutana na rafiki yake na wewe ndio ukawa na rafiki yake.
eh,
Kwa hiyo tuseme connection iliyosababisha wewe uende huko ni dada yako.
eh,
Hivi alivyokuja alikuja na simu.
Anasema.
Unajua kama una simu?
ya kwangu najua.
Leta hiyo simu. Hujajua kama kuja na simu.
Ah,
Hii kitu niwewe kuiona kwa Gwajima siku moja nikiwa naye. Kuna mtu alikuja na gari akalikataa gari kanisani. Mwenzangu, una mtambo namna hii? Una ile bali kama una simu nzuri namna hii? Ah, bonge la mtambo. Ya kwako hii mwana. Ndo nakupa. Jamani, hata password yako hujui. Ndo simu hii ya kwako umekuja nayo. Ushakutumia smartphone? Eh? Sijui. Wakati umekuja kanisani, sawa eh? Umekuja na yule pale dada, kakukuta huko, sawa eh? Akakuhurumia, akakubeba. Kwa hata wewe kugombolewa, mbona yule dada kakusaidia sana. Amekuona huko. Yule ni mwanangu wa kiroho. Kasema baba, nataka nije na mtoto wako mwingine, kuongezee mtoto mwingine. Unajisikiaje ukiniita baba mimi, baba mwenye upako, ukiwa na baba kama mimi? Si raha sana. Kwa hata hujui simu imetoka wapi?
hapana,
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza ukaviona kama ni hadithi, kama story fulani, amen? Lakini something si mzuri, halafu hujui umetoka nayo wapi, hata hujui password zake, hujui. Nataka nikuonyeshe namba kwenye macho, alafu utanitajia nitoe password, sawa? Fumba macho. Fumba macho. Bwana Yesu, ninafungua hizi namba za hii simu. Hizo namba unazoziona usifungue macho, nitajie.
nimtajie 14 14.
14 14 mwisho
Eh, eh,
Kweli imefunguka hii hapa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna kitu ambacho unaweza ukaona kama kanisa la manabii tunatukana sana. Mungu akaniambia matajiri sitaki ule unywe siku tatu. Kama Mungu, mbona nimetoka kwenye ng'ombe siku tatu na nimekonda na pepesuka? Kuna watu nataka wafungue. Haleluya. Sikuelewa kwa nini kuna vitu vingine. Kuna majina haya kwenye simu yote unayafahamu? Hivi Mama Beta unamfahamu ni nani yako?
naye.
Ulikaaga naye?
Sasa Mungu anakupenda. Sawa eh? Mungu anakupenda sana. Na kwa hiyo ukumbuke kabisa kama ulikuwa na simu, ulikuwa na nini.
Sina uhakika sana.
Mungu anakupenda. Sawa eh? Mungu anakupenda sana. Mimi nataka nikupe jina zuri, sawa? Kuanzia leo. Sawa eh? Nataka nikupe jina zuri. Sawa eh? Jina zuri ambalo yani hata kama wakitaka kukufuata hawatakuweza. Watakapokufuata sio kufanya chochote. Hata kama ukimuona mbele, mwambie, sema hivi, Mungu wa baba yangu nani? Mimi naitwa nani?
Nabii
Nabii nani? Matajiri.
Matajiri.
Jina hili ni gumu japo kutaja. Sema Mungu wa baba yangu matajiri, ukitaja tu wanasambaratika. Sawa? Kwa hiyo hakuna yeyote atakaye kuweza. Sawa? Sawa eh? Kwa sababu wakati umekaa pale kila nikihubiri napita pita njia hii, kwa nini sijapita njia hii? Kwa sababu Mungu kuna kitu alikuwa ananifunulia kwako. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifunulia kwako. Sawa eh? Kuanzia leo umepona. Kuanzia leo umepona. Wakati upo kule ulikuwa unaishi tu kama mtu. Lakini kuna muda mwingine hata siku zako ulikuwa uzioni.
Sana.
Mara mwisho kuona siku zako za kike ni lini?
Kumbuki.
Ukumbuki. Maana ndio kafara inayotolewa kule. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, unaelewa upo wapi hapa?
Uko wapi hapa?
Alafu kuna mtu tu ananisema sema vibaya tu mtaani huko. Anajitafutia laana tu kwa kweli. Kwa nini Mungu akusababisha wewe uende ukakombolewe na watumishi wote hapa Tanzania au duniani? Kwa nini Mungu amekuruhusu uje ufunguliwe kwangu? Aliona kwamba mimi nikikufungua unafunguliwa mazima. Sawa eh? Kuanzia leo umepona. Sawa. Kuanzia leo umepona. Sawa eh? Yaani kuanzia leo umepona. Sawa. Shetani hatakuweza tena. Sawa eh? Kuanzia leo, sawa. Jina lako utaitwa Victoria. Nani? Victoria. Nimeliona limeandikwa kwenye kitabu fulani ambacho kimeshuka kwenye mbingu afu kikaandikwa Victoria. Sijui Mungu ana maana gani.
Amen.
Nataka nikupe hilo jina. Hilo jina litakuwa na nguvu sana.
Amen.
Sawa eh? Hilo jina litakuwa na nguvu sana. Mimi nikikuona sitakuita nani, sitakuita nani, nitakuita Victoria. Sawa eh? Victoria maana yake ushindi. Hey, hallelujah.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana. Sikuelewa maana ya Victoria. Kumbe Victoria maana yake ni mshindi, si ndio? Wewe ni mshindi. Kumbe naona eh?
Amen.
Oh, hallelujah. Sasa nakuza Mungu Victoria nimebishana naye sana Mungu. Mungu anakupenda. Sio Mungu anakupenda, nilikuwa nabishana na Mungu. Victoria ina maana gani? Kumbe ni mshindi, wewe ni mshindi. Kwanzia leo anaitwa nani? Nyosha mikono juu nikupe hilo jina la Victoria. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya hilo jina. Hilo jina naliachilia ndani yako sasa. Jina la Victoria lina upako. Jina la Victoria lina nguvu ya Mungu. Jina la Victoria lina mamlaka. Jina la Victoria lina ukombozi. Jina la Victoria linaharibu mizimu. Jina la Victoria linaharibu kila nguvu za misukule. Power the name of Jesus. Kuanzia leo utaitwa Victoria. Dunia haitakutambua kwa majina ya ajabu katika jina la Yesu. Amen. Hata kama anayekufahamu atakukataa, sisi kanisa hatuwezi kukukataa. Kwa sababu Mungu ananiambia kitu kimoja. Hao ambao uliokaa nao walikuwa wanatengeneza pesa kupitia wewe. Sawa eh? Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu kuliko wote. Biblia inasema mchungaji mwema yupo tayari kuacha 99 na kufuata mmoja aliyepotea. Mbingu leo zimeacha dunia nzima, zimekuja kukutafuta wewe mtaani ambaye ulikuwa unahangaika, kumbe una kitu kikubwa cha Mungu. Wakati ukiwa mdogo mdogo na Bwana Yesu anarudisha kumbukumbu zake katika jina Yesu. Wakati ukiwa mdogo mdogo na katika makuzi yako kule Dodoma, kuna siku ulishawahi kuota ndoto kama mwanga mmoja mweupe, kama watu wamekutokea weupe weupe hivi.
Unakumbuka?
Na kwenda kuwakumbatia.
Tena ukawakumbatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naona wale watu walikutokea alafu wakakuwao.
Amen.
Na wakati wanakuwao kuna kitu walikupa. Kuna kitu walifanyaje? Walikupa. Wakati wanakupa kile kitu kilikuwa ni kipawa. Nikisema kipawa unaelewa? Karama au kipaji. Nikisema neno kipaji unaelewa? Kipaji ni kama zawadi ambayo Mungu anakupa. Sawa sawa na nini tuseme? Mimi kipaji changu ni mchungaji, nabii, mtume na vinginevyo. Mwingine kipaji chake ni kuimba. Lakini wewe Mungu aliweka kipaji ndani yako. Unaelewa? Ulikuwa na neema ya kuona vitu ambavyo wengine hawana neema ya kuona. Uongo?
Kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Haleluya. Ulikuwa na neema ya kuona vitu ambavyo wengine hawana. Sasa ile neema ile wenzako wakajiona hiyo huyu nyota aliyokuwa nayo, ulikuwa na kibali kwa Mungu. Ulikuwa na nini? Sasa kibali ulichokuwa nacho kile kwa Mungu, wenzako wakasema hiki kibali tukikichukua hiki. Ndio maana kwa muda mchache ambao amekuchukua, mara ya mwisho kumbukumbu zako unakumbuka ni mwaka 2016. Si ndio? Toka hapo ukumbuki chochote hapo? Ukumbuki chochote. 2016 mpaka leo kuna miaka mingapi? 10 na ngapi? 15. Kwa hata kama ulikuwa na mpenzi mwenzangu hujui kama uliolewa. Kwa hiyo mpenzi alikuwa kanajua kabisa nina Monica. Tumetoka kuongea muda si mrefu mabinti, tulikuwa na mabinti eh? Sasa kuanzia leo Mungu amekuponya, sawa eh? Naomba kaa hapo kiti cha mbele, sawa eh? Kaa hapo kiti cha mbele. Baada ya ibada tutaongea. Unatembea ile neema ya Mungu aliyoniongezea usiku wa leo. Huo upako unatembea, huo upako unatembea, huo upako unatembea, huo upako unatembea. Zarabao shekera babosa. Rabarabo shekera babosa. Hiyo neema inatembea, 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 hiyo neema inatembea. Raparabo, raparabo, shikarabobosa, raparabobosa, raparabobosa, raparabobosa. Changamkeni chap chap kama vijana.
Wewe ndiwe
Rikarabo sheketa, riparabo sheketa. Angalieni msije kaumiza watu. Shikeni huku na huku, shika mkono, leteni hapa.
wastahili utukufu,
Raparabo sheketa bobosa, raparabo sheke. Kuna neema inatembea, kuna watu wanafunguliwa. Hebu zama loni, zama loni, zama loni, zama loni. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa.
umefanya mengi ya ajabu, wewe ni mfalme.
Double power, double power, miracle power, miracle power, miracle power, miracle power, miracle power, miracle power. Touch the Holy Ghost. Raparabo sheketa babo, takarabo sheketa bobosa. Rikarabo sheketa bobosa. Rikarabo sheketa bobosa. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Sasa inarusharusha vichulachula mapepo yote. Narusharusha vichulachula mapepo yote. Narusharusha vichulachula mapepo yote. Narusharusha vichulachula mapepo yote. Na warusharusha, na warusharusha, na warusharusha, na warusharusha, na warusharusha. Wote, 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 wote. Riparapoko seketa, rikarabo seketa lebosa.
Hakuna gumu kwako,
Ya sekete, ya sekete. Mapepo wote. Mapepo wote. Mapepo wote. Mapepo wote.
hakuna gumu kwako.
Kila majini, kila wachawi, kila ushirikina. Leo, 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 leo.
Ulitembea juu ya maji,
Touch, touch, touch. Touch the name of Jesus. Peleka chini, chini. Touch the name of Jesus.
wafanya njia pasipo na njia. Mwambie Yesu yuko hapa.
Riparabo shekerabobosa.
Hey,
Touch the name of Jesus. Mweke chini.
na wagonjwa wanapona.
Ziribaka shota. Rakarabo shekerebobosa. Tafuteni baba. Ribarabo
Nguruma kama radi.
Wewe Yesu ni fire. Yesu wetu ni fire. Yesu wetu ni fire. Yesu wetu ni fire. Yesu wetu ni fire.
Yeye ni Bwana wa vita, yuko hapa usiku wa leo.
Mvua hakuna kunyesha mpaka tumalize kazi.
Uliumba pasipo wewe kuumbwa.
Mvua hakuna kunyesha mpaka tumalize kazi. Rapa rabo shekere babo. Asante Yesu.
Wewe ni mfalme,
Malaika malizia. Malaika malizia.
milima yayeyuka
Malaika malizia. Kila kilichosalia. Malaika malizia. Kila kilichosalia.
mbele zako,
Malaika malizia. Malaika malizia. Kila kilichobaki.
wanguruma kama radi.
Malaika malizia. Kila kilichobaki. Malaika malizia.
Ni Mungu mwenye nguvu, uliumba pasipo wewe kuumbwa.
Kitu kinapotoka.
Wewe ni mfalme, milima yayeyuka mbele zako. Unaiwe mlima mrefu mbele za Bwana utakuwa tambarare, maana Bwana ni Mungu wa vita, wanguruma kama radi,
Na hesabu mara tatu. Mapepo yote muwe mmeondoka na mmenyamaza kimya. Moja, sio ombi ni amri.
mwenye nguvu,
Mbili, sio ombi ni amri.
uliumba pasipo wewe kuumbwa.
Nyamaza kimya. Safari. Malaika wa kuzimu, bebeni mizigo yenu.
Wewe ni mfalme.
Tena sio ombi ni amri. Malaika wa kuzimu, beba watu wenu hapa.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hey.
Asante Yesu.
Hakuna gumu kwako Jehova.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Milima inayeyuka mbele zako kama nta.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe ni Mungu ngurumaye kama radi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Tunaliabudu jina lako,
Asante Yesu.
tunalitukuza jina lako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Asante Yesu. Ribarabo shekeribabosa. Kimya. Kimya. Kwa jina la Yesu. Safari. Kimya. Kwa kuanzia saa hii mmeshashindwa. Mmeshashindwa. Mmeshashindwa kwa jina la Yesu. Mungu, fungua watu wako hao. Na kuanzia leo sisi ni washindi. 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 Kila uharibifu wa kuzimu. Fire double fire. Fire double fire. Fire double fire. Fire double fire.